Naitwa Ahmed Ally, msemaji wa klabu ya Simba. Pamoja naye nimeambatana na mjumbe wa bodi ya wakurugenzi ya Simba Sports Club, kaka yetu CPA Issa Mabulisi. Dhumuni la kuja hapa ni kuja kuwatembelea ninyi wadogo zetu, wadogo zetu, kuja kuwasalimia, kuja kuwajulia hali, lakini kubwa kabisa kuja kuwaletea zawadi ambazo Simba Sports Club kwa kushirikiana na Mo Dewji Foundation ikasema tuje tuwaletee wadogo zetu na yenyewe zawadi hiyo iweze kuwafaa katika matumizi yao ya kila siku. Lakini ujumbe wetu ni kwamba sisi Simba Sports Club tuko nanyi bega kwa bega kuhakikisha kwamba mnakuwa katika mazingira mazuri, katika mazingira sahihi, na hatimaye mje kuwa taifa bora hapo baadaye na mje kuwa mashabiki wa kutegemewa wa Simba Sports hapo baadaye. Amesema kwamba eneo hili ama kituo hiki wanafunzi wake wote ni mashabiki wa Simba. Ni kweli kumbe? Kwa hiyo tumewaletea zawadi, tutakwenda hapo nje kuwakabidhi, lakini tuwakumbushe tu ya kwamba mnapaswa kusoma kwa bidii, mnapaswa kuzingatia maelekezo na mafundisho ambayo mnapewa na walimu wenu, mnapaswa kuwa na adabu, kuheshimiana wenyewe kwa wenyewe, kuheshimu wakubwa, na kubwa kabisa ni kuishi kwa upendo baina yenu ninyi wenyewe. Mkiishi kwa upendo, mtaishi kwa kuheshimiana na kwa kusaidiana. Sisi sote ni ndugu, na sisi wote ambao tunaishi hapa kwenye kituo cha Mwandaliwa ni ndugu moja. Kwa hiyo hatuna budi kupendana, hatuna budi kuheshimiana. Baada ya kusema hayo, nichukue nafasi hii kumkaribisha mjumbe wa bodi na yeye atoe neno kidogo kwenu. Baada hapo twende tukawakabidhi zawadi zenu. Karibu.
Watoto, watoto, Simba, Simba. Asante. Kweli nimeamini hawa watoto mashabiki wa Simba. Naijua nguvu moja eh? Nguvu moja ni kauli mbiu ya Simba Sports Club ambayo maana yake ni kama hivi unavyoona leo tumekuja kuunganisha nguvu moja na nyinyi watoto wetu wapendwa. Tumeelewana eh? Kwa hiyo tumekuja na kitu kidogo lakini kikubwa kuwakabidhi kama zawadi yetu kwenu, lakini vile vile katika kuonyesha kwamba tuko pamoja na nyinyi, na kama alivyosema msemaji wetu, msemaji la CAF, tunasema kwamba muendelee kuzingatia masomo, mwe watiifu, mwe watoto wazuri. Na kwa wale ambao mnacheza mpira, manake hapa kuna nani ya mpira hapa, kuna kituo hapa eh? Najua kuna kituo cha mpira hapa, na kuna wale ambao watakuwa wanaendelea na kucheza mpira, mtie nidhamu ili mje kuwa wachezaji wetu wa Simba Sports Club. Tumeelewana eh? Kwa hiyo sisi tunasema asanteni sana kwa kutukaribisha, na sisi tumekaribia, na siku zote tutaendelea kukaribia katika kituo chenu. Asanteni sana.
Baada ya kumsikiliza mjumbe wa bodi, tuwape nafasi Mo Dewji Foundation ambao wao ndio wametoa zawadi hizi za kuja kuwakabidhi kwenu. Bana, karibu sana.
Watoto, watoto. Naitwa Steven Salmon Savel, ni afisa mahusiano na maji kutoka Mo Dewji Foundation. Watoto, siku ya leo tumeona ni vyema kuungana na Simba Sport Club kuwaletea zawadi hii. Kwa hiyo na Mo Dewji anawasalimia sana.
Tunachowahimiza ni kuendelea kuishabikia timu baba lao, timu Simba Sport Club, kuwa wanachama dhahiri na wanachama ambao mtakuwa sahihi pale mtakapokuwa. Maana yake nyinyi ni Generation Z, mnaenda kuwa wanachama ambao mtakuwa tegemezi sana kwenye timu ya Simba Sport Club, na sisi Mo Dewji Foundation tunawahakikishia Simba Sport Club tutaendelea kuwa nanyi bega kwa bega. Haitaishia tu Dar es Salaam, hata mikoa mingine tutaendelea kuwa nanyi bega kwa bega. Nashukuru sana kwa kunisikiliza.